Jina la Bwana libarikiwe. Naona praising and worship iko juu sana, amen. Yaani akiimba akimaliza inabidi tu kusema twendeni kwa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, nataka niwa salamu nyingi sana kutoka Lindi, Mtwara. Haleluya. Ya, nimekuwa Lindi, tumekuwa Mtwara tukiweka mikakati kwa ajili ya kazi. Sema amina. Na tumekuwa na wakati mzuri sana, tunategemea kuwa na uamsho mkubwa sana katika kipindi hiki ambacho tunamalizia huu mwaka. Na baada ya hapo nisingependa kutumia muda mrefu sana. Nitaka nishirikiane nani. Hii saa iko sawa au iko sawa? All right. Niandike karatasi basi natumia muda gani? Manake naweza nikaingia kwenye roho. Haleluya. Nikazama kwenye roho alafu nikakwaza watu. Kama ukiwa Lindi, ukiwa huko Nachingwea, ukiwa Ludewa, Njombe, aka unahubiri masaa yote, utasema roho sema. Lakini mjini mtu ameshapanga vitu vyake. Bwana asifiwe sana. Nataka nishirikiane nayo neno moja fupi leo ambalo nililipata usiku wa majira kama ya saa 7. Haleluya. Mimi nikasikia wimbo tu ndani unaimba kwamba wisdom, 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 yani hekima, hekima, hekima. Sasa nikawa nimewaza hii yote hekima, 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 nini hapa kinakwenda kuzungumzika? Wakati mimi nilipanga leo hapa nikija nianze kuombea, pokea muujiza wa uponyaji, pokea kuinuliwa, anayekuuzi na akafe, sema amina. Amen. Anayekuuzi na akafe, umelogwa na mama yako, umelogwa na nani? Lakini nikasikia naambia no, no, no. Waeleze wisdom, kwa sababu ndani ya hekima kuna kila kitu. Amen. Ndani ya hekima kuna kila kitu. Wanasema wisdom is the principal things. Hallelujah. Sasa ukiipata hekima umepata principle kamili. Mwalimu wangu anasema get it, love it and never forsake it. Lazima uipate, haleluya, na uipende, alafu usiiachie. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuna katika mtiririko hivi tunakumbuka kabisa Biblia inasema kwamba mwapotea bure kwa sababu hamyajui maandiko. Hamyajui nini? Maandiko. Na hili ndio tatizo ambalo linasumbua dunia hivi sasa. Dunia, na hasa katika jiji la Dar es Salaam. Unaweza ukakuta kwamba kuna watumishi wengi, kuna vigango vingi, kuna watu wengi wanahubiri katika kona nini? Kona zote, kona zote. Lakini unakuta tafsiri za maandiko kidogo zinasumbua. Tafsiri za nini? Za maandiko. Maandiko tafsiri zinasumbua. Kwa maana huyu anakuja na tafsiri hii, huyu anakuja na tafsiri hii. Alafu na Wakristo nao wanakuwa kama madodoki tu, kazi yao ni kunyonya tu, kazi yao ni kunyonya tu. Sijui unanielewa hapo? Akiona kama leo biashara yake haijafanikiwa kwa sehemu fulani, basi anajua kusema kwamba hapa bwana mimi nimevamiwa. Nimefanya nini? Nimevamiwa. Unakuta kwamba yani kunakuwa na vitu vingi. Alafu kesi za uchawi zimeingia sana kwenye kanisa la Mungu leo, hata kuliko kwa wapagani. Na hii inaonyesha ni kwa sababu watu wamesafiri na vinyago vyao, kama vile Rebeka alivyosafiri na nini? Na kinyago chake. Sasa kuna confusion. Kwa nini tunahitaji watu wa kutafsiri Biblia? Sema amina. Yaani kuyatafsiri ya maandiko. Ndio maana katika nchi ya Israel wale walimu ambao wanaitafsiri nini Taurati huwa wanaitwa rabi. Sio kila mmoja ana uwezo wa kutafsiri Taurati. Kwa sababu hii Biblia uzuri wake, ukimpa kijana wa miaka, binti wa miaka 8 ataisoma na atahubiri anavyojua yeye. Ukimpa aliyoko primary atasoma, atahubiri yeye. Ukienda kwenye kasfeta huko sekondari atasoma, atahubiri anavyojua yeye. Na unaelewa tena mahubiri kwenye kasfeta. Oh, Bwana asifiwe sana, mimi ndio nimeokoka hivyo, uzuri wangu ni uzuri wa Yesu na nini. Vitu ambavyo mtu mzima hawezi kusema. Lakini kwa yeye, kwa level yake ni kitu cha nini? Cha kawaida. Anamhubiri Yesu alafu anachanganya na beauty aliyonayo.
Lakini wazee wanataka kulijua neno jinsi lilivyo na kupata ufumbuzi wa kina. Kwa hii hekima, hebu sema hekima. Hiyo ndio ninataka niweze niizungumzie katika siku ya leo kidogo, ya kwamba unahitaji hekima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuna vitu vingi sana. Mfano mmoja inasema, mfano nikupa dondoo zake. Mfano, kabla ya kula lazima uombe. Yaani usiwe na haraka haraka ya kula, itakusaidia ukiombea chakula na nini, itakusaidia. Una haraka nini wakati chakula ni chako mwenyewe? Hii itakusaidia kuondoa mambo yale ya kama kuna tatizo lolote au chakula kimeharibika. Ndio maana anasema kwamba uombe. Mtu yoyote yule anayekula chakula bila kumshukuru Mungu kwa chakula hicho analo tatizo. Sema amina. Analo tatizo. Hiyo njaa gani ya haraka unashindwa hata kumshukuru Mungu? Alafu unakumbuka kuomba katikati ya supu. Umeshakunywa. Ile sio busara. Sema amina. Mshukuru Mungu kabla hujala. Sema amina. Yaani ile kabla ya. Alafu vile vile, before you take side on any issue, yani kabla, mfano limetokea tatizo katika jambo la aina fulani au kati ya mtu na mtu, kabla hujaweka usimame upande upi, lazima ujue ukweli katika pande zote ngapi? Mbili. Hata kama mtu amekuja akakuaminisha, na kwa sababu ya ule ushoga mlionao unasema wewe najua unidanganyi hivi hivi na hivi, alafu uka make judgment kwa hapo, wewe unalokosa. Mwenye hekima anamsikiliza hata yule mpumbavu. Na ndio maana Adam na Hawa walipokuwa wamefanya makosa kwenye bustani ya Eden, pamoja Mungu aliuelewa ukweli nini wote, bado alishuka akaongea nao, ili akitoa ile judgment ionekane aliwauliza. Sema amina. Kwa sababu nina uhakika kwa ule ukorofi wa Adam aliyokuwa nao, kama Mungu angewatenga huko huko, anasema mbona umetutenga, umetuumiza, ungetusikiliza kwanza. Hakutaka mlolongo huo. Aliwauliza, akamuuliza Adam, akamuuliza Hawa, alivyomaliza alafu akatoa ruling. Jamaa akatoka bustani ya Eden bila manunguniko. Sasa huu kimya unanielewa unielewi? Na ndivyo inavyokwenda vile. Lazima umpe nafasi hata yule usiyempenda aliyekosea, umsikilize. Sema amina. Hiyo ni moja ya mambo ya busara, na ni moja. Na ile inakusaidia vile vile unapoweka uamuzi wako, unakuwa na ile self confidence ya kwamba hukumu yangu hata kama ni ngumu, lakini ina uhalali ndani mwake. Lakini usije ukaamua jambo kwa ajili ya upande mmoja tu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah, before you take any side on any issue, find out and know the truth from both parties. Unajua upande huu, unajua upande huu. Sema amina. Alafu baadaye ndipo unaweka uamuzi. Na ule muda unaompa mtu kumsikiliza anapojieleza, basi na wewe unapata vitu vingi. Hivi ni vitu tunakutana navyo siku zote, tunakutana navyo Kariakoo, tunakutana navyo kwenye mitaa yetu tunayoishi. Sema amina. Unaweza ukawa wakati mwingine unagombana na majirani yako, unabaki kwa jina Yesu, mimi nimeokoka, nimeoshwa damu ya Yesu, wewe Mfilisti mkubwa. Usianze Mfilisti mkubwa, kumbe mkorofi ni wewe mwenyewe. Unaona, lazima uwe na busara. Jina la Bwana libarikiwe. Unaelewa kama Mungu hana upendeleo? Hata mvua anapoimwaga, anairuhusu mvua inawapata wema na wabaya. Alafu Mungu alivyojeuri, sema amina. Wewe mvivu, alafu kuna mpagani si mvivu hapa, anafanya kazi kwa bidii, na wewe ni mvivu. Wewe atakusaidia safari ya mbinguni, lakini hapa kupata chakula hapa jasho litakutoka. Kwa maana yeye hana upendeleo. Yeye hana upendeleo. Hii inakuja hata kwa wanafunzi. We kama mwanafunzi unasoma, lakini wakati huo huo hutaki kujisomea na kufanya kila kitu, ukachukua upande mmoja tu, mimi ni maombi kwa nguvu, lazima hapa nitoboe, palipo wawili watatu mimi nini nipo, na lolote mtakaloomba Bwana anatoa. Sema amina. Lazima utaruka na zero. Sasa itakuwaje? Mbona nimemwomba Mungu hajanijibu? Hapana, tuulize sisi wakina Rabi tukupe tafsiri ya maandiko. Andiko hilo haliko katika masuala ya mtihani. Andiko hilo liko kwenye mambo ambayo Mungu hajayaainisha kwenye neno lake.
Lakini kwenye mambo ya mitihani amesema mkamate sana elimu usimwache, shika sana sheria ya mama yako na usahau mausia ya baba yako. Na hiki ndio kitu kimesumbua. Kimesumbua watoto wetu. Wakati mwingine wanashindwa jambo fulani, alafu nasema nimefunga, nimeomba. Je, kasoma? Maana kuna vitu vitatu: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako nini? Akili zako zote. Sasa kama akili umezibana, umesikia bana, nguvu umezibana, mimi mbinguni sina wasiwasi. Na wewe kwenda mbinguni sio tatizo, kwa sababu mbinguni si utaua na maombi. Na wewe sio wa kwanza kwenda mbinguni, hujaacha urithi hapa duniani. Aliondoka Lazaro maskini yule. Kwani tuingilie uhuru wako? Amen. Lakini mimi nakwambia kweli, hapa Dar es Salaam hapa, usipochanganya mfuko wako kutulia, hapafai. Maana siku zote utatembea kama mji una ndimu, unakula ndimu tu mezani hivi. Kuna watu wanafurahi hapa. Kuna wakati mwingine mimi nataka nikwambie hivi, usibane tu Buguruni peke yake. Jifanye kama umesahau ni sikukuu ya Idi au Krismasi, upite huko baharini uone watu wanavyoendelea. Hiyo 200,000 yako ambayo umeishika unajitamba njiani kama ni kubwa, watu wanavyoitumbua kwa dakika mbili. Sijui unanielewa? Maana wengine hapa kuna tofauti kabisa ya kiatu unachokichukua hapo kwa Karume Ilala hapo na Mlimani City. Na tunao watu hapa mjini hapa, yani Mlimani City hawajapita. Akamwambia hapo Mwira hapo hapo hapa fai. Akiingia pale anakaa tu kwenye magari ya parking. Kwani uko niko huku na kungojea. Watu wanaingia ndani mle. Mimi nataka kwamba huu mwaka, yani katika kipindi hiki lazima Bwana afanye kitu. Yaani uingie sehemu yoyote, anasema kila mahala utakapokanyaga nimekupa. Karume umepewa, Mlimani City umepewa, Masaki umepewa, sema amina. Kila sehemu umepewa, mtu mmoja aseme amina, glory. Ya kila sehemu umepewa. Sisi hatutaki kuishi kwa bahati bahati, sisi tunaishi kwa uhakika. Imani ni uhakika, haleluya, wa mambo yatarajiao. Sisi tunaishi kwa uhakika. Na wewe tatizo, pressure zinakuwa nyingi kwa sababu hauna uhakika. Kwa nini moyo usishuke? Wewe mwenyewe unaelewa kipindi chote hiki corona lilivyopita pita limevuruga. Okay, sisi hakukuwa na lockdown, hatujafungiwa huku ndani. Kila moja anapurutuka vyake. Lakini nchi zote zinazozunguka zilifunga mipaka. Umeona ngoma hiyo? Hata unataka kupeleka mchele wako Kenya umevimba. Unatoka kuanzia shilingi 2500 mpaka 700. Na mtoto anataka kwenda shule, ada haijapungua. Ndio pale penye ukorofi pale. Sema amina. Kwani ada shuleni zimepungua? Hazijapungua. Ina maana ili uishi kwenye mazingira kama haya unahitaji akili kubwa. Lakini huko nyuma angesema bana, shetani ameingilia mambo yangu, haendi vizuri. Lakini sasa hakuna anataja shetani. Sasa da, corona imechanganya. Corona imechanganya. Kumbe hata kule nyuma ilikuwa sio shetani, ni uwezo wako wa kufikiri. Ndio maana tunahitaji akili kubwa. Na akili kubwa, sema amina. Ndio maana Mungu anasema, mwanangu, kila utakachoweka mikono yako mimi nitafanya nini? Nitabariki kila utakachoweka mikono yako. Wewe umebaki tu kwa hapo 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 nani hapo City Council hapo hapo hapo. City Council peke yake ule mshahara ukuweki mjini wewe. Watu wanasema kila utakachoweka nini mikono. Hebu jaribu fikiria. Hao mawaziri, hao watu wakubwa wakubwa wote pamoja na mshahara wao riziki mpaka wanakuwa na vitega uchumi, wengine mashine ya unga, wengine unakuta magari ya tua hivi. Yaani kichwa chako hakifunguki tu. Alafu unaomba maombi, Yesu Kristo rudi. Duniani kuna mateso, mateso makubwa. Hakuna mateso, kuna watu wanataka kutumia hela zao hapo. Yaani kuna wakati wewe unapoomba Yesu rudi umalize hivi, hujui unamuuzi jirani yako. Anasema huyu jamaa na nini huyu? Mimi nataka ninayo fedha yangu, nataka nimalizie nyumba, nataka nimalizie hiki na hiki, alafu na mipango, alafu anasema kiama kije leo. Wewe ukitaka kuomba, kama unataka kiama kije, usiombe kiama. Wewe omba tu, Mungu naomba unichukue.
Yaani uchomoke peke yako. Usitishe watu mambo ya jehanamu, kwa sababu kutisha kwako. Mtume Paulo alijaribu sana, akawa anasema jamani, sisi tulio haya tutawatangulia hao waliokufa, watainuliwa kwanza, watajiunga na sisi tumeondoka. Na Paulo kaondoka, bado tupo. Hivi umeshasema, hebu sema Rabi anatafsiri maandiko sasa. Mungu ana mipango yake, sema amina. Wewe ukiona Mungu amekupa grace ya kuishi hapo duniani, use it that grace to the maximum. Yaani unajitahidi kuishi kama jinsi inavyopaswa. Usiwe mvivu, usiwe mtu wa ajabu ajabu. Haleluya. Embu wacha alama hapa duniani. Leo sikufundishi kuomba na kunena kwa lugha, mimi nacheza na akili yako tu. Hebu nisomee pale Mithali 18:20. Lazima uwe mwangalifu unapoongea. Nisomee pale Mithali.
Methali 18 mstari wa 20. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Amen. Yaani mdomo wako lazima uangalie. Mdomo, mdomo, hebu sema mdomo. Yaani mdomo wako lazima uangalie kwa bidii sana. Utakula maneno ya kinywa chako. Think, reason before you say anything. Sio eti kwa sababu mwana akiweka huru mnakuwa huru unaropoka tu. No. Kila unalolitamka lazima uliwaze. Ndio maana Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu yamfae anaye nini? Anayesikiliza. Sio unaropoka ropoka tu mpaka unaingia kwenye kesi za ajabu tu, unasutwa mtaani. Sijui unaelewa bwana. Unasutwa alafu unasema ninaingiliwa eti kwa sababu ya wokovu. Hapana, lazima ufikirie. Utakula maneno ya kinywa nini? Ya kinywa chako. Kwani wewe kinywa chako lazima ukiangalie kwa bidii sana, la sivyo unaweza ukajikuta umejiingiza kwenye tatizo lililo kubwa mno. Na hii imewasumbua watu wengi sana, watakatifu wengi sana. Imefanya nini? Imewasumbua. Unaweza unakuta mtu amejikanga mwenyewe. Haya, mimi mfano naweza nikawa nimekwenda kwa binti yangu hapa, nimefika nyumbani kwake, nimekula chakula, nimefurahi na nimenogewa na kile chakula, na ninambariki. Baba Mungu kambariki mwanao huyu, angalia na ile, kwa sababu chakula kinachemka, natoa maneno yote, ubarikiwe, ainuliwe na nini. Tumemaliza. Baada ya siku mbili tatu nakuja kugombana naye, we mjinga, nakwambia nitakushughulikia, wakati juzi ulimbariki. Ile baraka uliyokuwa umembariki kwamba maadui zako au maadui yako mimi, inakukanga mwenyewe. Unielewi nasema nini? Mimi nasema wewe kama unaona una mchezo kasakasika ovyo, usile kwenye nyumba za watu. Huu ni ushauri. Kwa sababu ukila si lazima utashukuru. Kisha unamwombea kabisa Mungu kambariki mwanao. Na kwa sababu ile chapati na sopo ukamtie nguvu na ukamwinue. Maadui zake wote wawe maadui yako wewe. Wavunjike kipande kipande. Alafu baada ya mwaka unasahau ulimwombea nini. Alafu naambia mpendwa, nakwambia nitakuja kushughulikia. Yaani unikome kama ulivyokoma zile za mama, nitakushughulikia. Unakuwa adui. Sasa wewe unakaangwa na maneno yako nini mwenyewe. Na ndio maana wakati mwingine walokole wanakutana na vitu ambavyo havielewi. Hata kufanyia deliverance haviondoki, kumbe jamaa akajikaanga. Think before you talk. Amen. Yeah, unawaza. Unakutana tu na kijana, huyu sio type yangu, sio type yangu. Binti mwenyewe mtovu mtovu, kijana ovyo ovyo. Haleluya. Baada ya miaka miwili, hoya, nilimpinga sana lakini nimeingia, yatakushinda. Sema amina. Kuna vitu vingine unajaribu kuangalia, hivi kweli hauna neno la wema, hauna neno la nini? La wema. Yaani katika maneno yote ulio nayo ambayo yamewekwa nafsini mwako, Biblia yote, hauna neno lote jema. Alafu moyo wako hauna uvumilivu unapopita kwenye issue fulani. Ndio hilo tunapokuta ile kwenye kitabu cha Mhubiri. Leo nitawapa maandiko kama 20. Leo siombei mtu leo, sema amina. Mimi kuja tu kupasua kichwa chako alafu ukatafakari mwenyewe. Na wala utakatendea kazi wewe. Hebu nisomee pale Mhubiri 5 mstari wa 5 mpaka 6. Jinsi ambavyo sura ya 5, 5 mpaka 6, jinsi ambavyo Mungu Anazungumza juu ya nini hiyo? Nisomee pale. Kinywa.
Mhubiri 5 mstari wa 5. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Unaona kazi inakwenda kuharibika bure tu. Alafu unasingizia umelogwa, umesikia mwisho wake hata ikifika Jumapili unawaza leo nikasali wapi? Unafika hapo njia panda na unachukua shilingi, unarusha Sam Nujoma au Mbizi Kimara. Hapana, sisi tunakwenda kwa uhakika. Sema amina. Tunakwenda kwa uhakika. Unaweza ukaharibu kazi za mikono yako kwa sababu ya tabia. Anasema, do not let your mouth cause your flesh to sin, and do not tell the messenger that your vow was a mistake. Yaani unasema kwamba ilikuwa bahati mbaya tu. Mungu hanaga bahati mbaya mwanangu. Hanaga. Ndio maana hakuna kitu ninachokichukia katika maisha yangu kama neno samahani. Si mfano sasa hivi unaweza ukachukua bodaboda yako au unachukua gari lako, jamaa anaendesha tu akiligonga ni godo, atakueleza nini mpendwa? Samahani. Samahani imetengeneza gari. Sijui umeelewa? Ndio maana hata mpendwa akikulipua hela yako, we una nguvu lolote, jibu malipo utakayopata, samahani. Shetani tu aliingilia, nguvu ya kudai huna. Lazima tuliepuke neno samahani. Sema amina. Kwa sisi kufanya kazi zetu kwa weledi na twende vizuri. Hiyo samahani iwe kwenye kuvunja glasi, kuvunja vikombe, lakini sio kwa mambo mazito. Umebeba hela ya mtu, umebeba hela ya mtu, pengine amekwambia nibebee hapo milioni 1 2, umekwenda nayo pale, badala ya kuchukua huba kwenda, umepanda bodaboda, jamaa amechukua huko. Jamani, samahani. Samahani imeleta maumivu kwa watu wengi sana. Hivyo kabla hujafanya jambo lolote, jaribu kutumia wisdom. Umenunua TV yako kubwa 500,000, amen. Kutaka kuingiza kwenye bajaji utaki, unaingiza kwenye pikipiki, umeweka kwa mbele hivi. Kama si ubali. Hii ni kutokutumia busara. Yaani kuna ubaili mwingine ni pepo kabisa. Sema amina. Sasa hapo anasema ya kwamba kinywa chako kinaweza kikaharibu kazi ya nini? Ya mikono yako. Rudia tena mwanangu, rudia tena hilo andiko.
Mstari wa 6. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Yeah. Kumbe Mungu ana uwezo wa kuharibu kazi. Alafu unasingizia tu mama yangu alinenea mambo mabaya mabaya, ndio maana vitu vyangu havienda nini. Unamzungumzia marehemu, unamzungumzia marehemu wakati marehemu amekukuza mpaka hapo ulipo. Na unakumbuka kwamba Mungu wetu ni Mungu wa walio hai, sio walio nini? Waliokufa. We siku zote tu unakutana na watu wanakupa tafsiri za ajabu. Njoo kwa Rabi ili akupe tafsiri, alafu ujichomboe kwenye ujinga ulionao. Lazima wisdom iweze kusimama. Kinywa chako. Mtoto wa kwako mwenyewe, mtoto wako mwenyewe, hasira zimezidi mpaka unamwambia Mungu wa sura kama nyani, huna akili. Umenielewa? Huwezi kujua kufanya vile, ule unyani nyani unaingia kwenye brain. Yeye hawezi akarukia miti, lakini atarukia mitaa. Kwa sababu lazima utakula yale matunda ya nini? Ya kesho. Unamwambia mume wako sijui huyu mwanamume huyu ni shetani mkubwa, nimemwona shetani mzima mzima. Hujui unajenga kitu hapo. Sema amena. Ndio ugumu unaongezeka mara ngapi? Kwa sababu kila neno linalotoka lazima litimie, huwa alirudi bure. Kinywa chako. Fanya neno. Sema Mungu nisaidie. Mwalimu wangu anasema yeye atakayeweza kulinda kinywa chake kwa lijamu atakuwa ameuokoa mwili wake nini? Wote. Ni afadhali basi tembee tu. Unaenda kazi zako.
We nenda hata hapo shuleni Mlimani hapo, waangalie katika wanafunzi wanaopiga kelele, umeelewa bana? Ni wale wanachukua masomo mepesi, haleluya, sociology na nini, wanachukua engineering wapige kelele. Wako kimya. Wale wenye kuchukua masomo mazito wako nini? Kimya tu. Lakini jamani, mgomo leo, mgomo, sawa sawa sawa. Huwezi ukamkuta engineer anaingia kwenye mgomo, kwa sababu issue anazokabiliana nazo ni kubwa kuliko mgomo. Unielewi? Nipigeni makofi basi ninavyoendelea. Sema amina. Mwambie ni yako, badilisha fani. Badilisha fani. Hebu sema kinywa. Ya usikiache kinywa chako kibadilishe. No, lazima kitu uweze kujua. Mungu atusaidie. Sema amina. Tunaendelea na kinywa. Haleluya. Mithali 6:12. Bado naendelea na kinywa chako.
Mithali 6 mstari wa 12. Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu.
Rudia tena.
Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu.
Huenda njiani mwenye kinywa cha nini? Yaani mtu anaendelea tu na kinywa cha nini? Cha upotofu. Maneno yake hayana tija. Nilikuwa nikiangalia kwenye hii kuna matafsiri mengi mengi sana hapa. Kwenye hii King James Version anasema a naughty person, a wicked man walk with a forward mouth. Yaani siku zote wewe unakuwa mbea mbea tu. Hata unapoingia kwenye eneo fulani unazungumza hata kitu, yani unakuwa mbele kuliko huyo anayeongoza kikao. Umeenda kwenye kikao wewe uko mbele tu. Kwenye shughuli yoyote uko mbele. Alafu matokeo yake unatoa nini? Upotofu. Wewe angalia hata kwenye vikao vya familia, anayeongea wa mwisho au wa pili kutoka mwisho, maneno yake yana nguvu kuliko aliyeanza. Hujayaona? Hebu kaa kaa nyuma kidogo, uwasikilize wale ili uwachambue. Kinywa hiyo ni kitu cha kuweza kukiangalia. Ndio maana mwalimu wangu anasema atakayeweza kuzuia kinywa chake atakuwa ameponya na mwili wake nini? Wote. Katika ile Mithali 25 mstari wa 17, andika hii. Huu mchezo wa kutembelea watu bila utaratibu. Eti Roho amenituma nije hapa. Roho amekutuma wewe, umekuwa kuhani? Umekuwa rabi?
Mithali 25 mstari wa 17. Mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia.
Ukiona mpaka Mungu anasema hilo, sijui umenielewa, ujue amemaliza utafiti. Uhitaji kufanya tume ya kuchukiwa. Sema amina. Mimi ukiniambia tu bana fulani nimekwenda siku hizi ananichukia hata nyumbani kwake aje, nitamuuliza swali, umeenda mara ngapi? Kwa maana hili neno lazima litimie. Lazima uwe na kiasi. Hebu rudia tena mtu fulani asikie hapa.
Mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia.
Yeah. We kama unahitaji la kula kwa jirani, we kama unahitaji ya jambo fulani, sema amina. Ni afadhali ulieleze hilo jambo leo, lakini sio unashinda tu, kwa sababu usipokuwa na kiasi utakuwa na umbea. Kwa maana hata ukipanda basi sasa hivi unaenda Iringa, utakuta watu njiani wanaongea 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 wanaongea, wakifika sehemu za Mlandizi tu unaona kuongea kunafanya nini? Kunaisha. Wakifika Chalinze kila mmoja amelala. Kuna kiasi, kitu kinaitwa nini? Kiasi.
Kwa sababu kuna kipindi maneno yanafanya nini? Yanakwisha. Lakini mwenzangu maneno hayaishi. Umepewa chakula pale, umemaliza tayari. Ulimuona fulani nywele zake zile ameziweka hapo, kope zake hata sizielewi, si za China zile, si za Italy. Ndio hapo unakuta lazima utajiingiza kwenye umbea. Ndio maana watu wenye busara akitaka kwenda kwa mtu anamuomba, bwana una nafasi. Hata hizi simu hizi sio kwetu kwa sababu umepiga wewe basi inakuwa tayari tu. Bwana vipi? Bwana nitupige wewe, nimepiga mimi hela yangu, sio hela yako. Watu wana shughuli. Watu wanafanya nini? Wana shughuli. Kama unataka kupiga simu kutia hadisi, mpigie saa 11, ametoka wapi? Kazini. Watu wanatafuta, wana shughuli, wanazunguka. Saa 4 asubuhi unataka uongee na mtu nusu saa nzima eti kwa sababu umejirusha kwenye vocha. Haiwezekani. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba kwa wenzetu huko nyuma sehemu kubwa ya kukutania ilikuwa ni nyumbani wa Bwana. Wasema ya kwamba ya msikose kusanyika kama ilivyo nini desturi. Na furaha yangu mimi ni kuweko nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Tunaweza tusionane mchana wote, lakini tukaonana kwenye fellowship. Fellowship maana yake you share things, mnakuwa na mambo pamoja. We kanisani huonekani, nyumbani huonekani, lakini simu ndio mpendwa, eh? Yaani nikikuona wewe ndio nimemaliza ibada hivi. Maneno mengi mengi. Mwenzako anafanya kazi, hata anayesaga, anayekanda chapati akiongea sana hivi, chapati hazitaiva. Lazima umuombe mtu kibali. Na naomba tabia hiyo iingie kwako kwa jina la Yesu. Unampigia mtu unaona apokei, sema ujue yuko kwenye shughuli. Akiona miss call atakupigia. Lakini ukiona hata ameona miss call hajakupigia, basi ujue una tatizo wewe. Sio unalazimisha tu. Tukijenga hiyo tabia tutajikuta Mungu atatuona tuna busara ya ajabu sana. Kwa sababu unampigia mtu simu tu muda wote tu hivi hivi na hivi, pengine anakula na watoto wake pale, bana subiri, iko chakula ndio cha moto, na chakula keki inanoga ikiwa ya nini? Ya moto. Wewe huko tunasema kwani unakula? Hata tumalizie kula tu taratibu kunaongea. Hapana, unavuruga ladha ya chakula. Chakula nacho kinatakiwa kiwe na heshima, kwa sababu chakula ni ibada kamili. Chochote kinachofunguliwa na maombi lazima ukiheshimu. Kabla ya kula si lazima uombe. Ile ni ibada kamili. Mwambie kwamba niko kwenye ibada. Ibada usiku, ibada ya chakula. Unamwambia wazi. Kwa sababu ndani ya chakula hicho unapambana na malaria, unapambana na typhoid, unapambana na yote. Sema amina. Unakumbuka kuna limao, kuna nini na nini. Chochote kinachofunguliwa kwa maombi lazima ukiheshimu. Na Baba anasema mkiniheshimu mimi, na Baba Yesu anasema mkiniheshimu mimi, na Baba yangu atafanya nini? Ataheshimu. Mimi nimekwenda kinyume sasa kwa sababu ninataka kubomoa huo msingi ambao umejipandia ya kulogwa logwa. Hata kama bundi anakuja juu yako, hawezi kumgusa mwenye haki. Biblia inasema kwamba atakugusa wewe, anagusa mboni ya jicho la nani? Jicho la Mungu. Wewe ndio unao muda, mwenzako hana muda. Na kuna watu wengine wana neema ya kulala mchana, lakini usiku hawalali. Usiku wote yuko kwenye simu tu. Fulani huyu simu inaita, lakini subiri kidogo. Baadaye anamwandikia message, wewe vipi wewe, mimi napiga simu alafu upokei. Amelala. Ila ameiacha ile simu ili aone miss call baadaye. Lazima ujiongeze. Toka nilipolielewa somo hili na mimi kuacha kutembelea watu bila mwaliko, niliona mabadiliko ndani yangu. Naomba mabadiliko yangu yakashuke juu yako wewe. Alafu hatuwezi kuacha kukusanyika pamoja kama ilivyo nini desturi. Alafu tunajua kwamba mtu ambaye unaweza kaingia ghafla kwake ni yule ambaye tunajua ni mgonjwa, ni nini, ni hiyo kitu kingine. Hiyo itasaidia sana kupunguza maneno yasiyokuwa na tija. Niendelee nisiendelee? Mithali 26:17, usije ukakiingiza kinywa chako katika vitu usivyovifahamu. Never put your mouth in the issue that does not concern you.
Jambo halikuhusu, unainuka tu kuongea. Nisomee pale.
Methali 26 mstari wa 17. Mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake.
Ugomvi sio wako, alafu unaendelea. Sasa ni sasa kweli nikwambie, mtu ashike mbwa masikio atakuwa salama? Mimi nakwambia huyo mbwa hata kama mbwa koko, sema amina, atakupalua tu. Lakini mbwa aliyekamilika atakuumiza. Usijiingize kwenye vitu ambavyo ugomvi si wako. Kwa nini usijiingize kwenye maombi? Rudia tena huo mstari.
Mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake.
Yeah. Ugomvi si wako wala huuelewi. Afadhali ungeustadi na kuuelewa, alafu baadaye unajaribu kuutolea ufafanuzi. Unaona kuna ugomvi umetokea, basi mmoja amekuja amekujaza ya kwake, basi hivi nitamvaa. Nitamvaa. Kwanza ulivyomweleza ilikuwa ndogo, ningekuwa mimi ningemfumua. Hujajua hata upande wa pili ukoje. Unaingia kwenye ugomvi ambao sio nini? Sio wako. Uone huko mitaani, huko hata kwenye wana wa dunia, baba na mama wanaweza akawa wanafanya nini? Wana ugomvi wao. Titi. Alafu wale wanaoingilia katikati kwa nguvu, haleluya, baadaye wanakuja kupata aibu wakipatana wale. Ndio unaona hivi unapitia hivi. Maana anaweza fulani ndiye alinishawishi nikuvamie. Matokeo yake inakula kwako. Ni vizuri kitu unachokiingilia unakielewa kwa undani wake nini wote, alafu Mungu anakupa busara ya kuleta upatanishi, lakini usiingie kwenye masuala ya magomvi. Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa nani? Wana wa Mungu. Naendelea kukichapa kinywa chako, sema amina. Sema kinywa changu kimeingiliwa leo. Katika ile Mithali 26 na ule mstari wa 4, don't respond to a fool. Yaani usimjibu mpumbavu.
Methali 26 mstari wa 4. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye.
Amen. Wewe unaona mtu tu anakuja anakutukana tu mbwa, mbwa wewe mwenyewe akwambia hivi hivi na hivi, usimjibu. Na siku zote maji yenye kina hayapigi kelele. Maji yenye kina hayapigi nini? Hayapigi kelele. Yenye yako kimya kimya tu. Juzi kati hapa Iringa kuna mtoo watoto walikuwa wanajifunza mambo ya scout, nafikiri wapi huko sehemu za Mafinga. Kijana mmoja akateleza, na alipoteleza maji yalikuwa yanaonekana kama ya kawaida, lakini chini kulikuwa na hali ngumu nini? Ngumu sana. Unaweza ukaona maji yametulia namna, ukiona maji yote yametulia, kaa kimya. Na siku zote mtu mwenye busara na mtu ambaye anaelewa siku zote anakuwa mtulivu. Siku zote anakuwa mtulivu. Nilikuwa nikiangalia kwenye hizi fani mbalimbali, nikaja kama mpande kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu aliyechukua political science na mtu ambaye amechukua sheria. Unakuta wa siasa anakulipua moja kwa moja, lakini lawyer unaweza ukamtukana na kaa kimya, unamwona kama lijinga tu hivi. Utakuja kuona atakafungua kesi uliyomjeruhi. Amekufungulia kesi ya madai kusema kwamba huyu bwana alinitukana mbwa, akanitukania mke wangu, toka amenitukana akili zangu zimebadilika, yaani sijisikii vizuri. Alafu hiyo madai itakapigwa ndio hapo utajua ulikuwa umemtukana asiyetakiwa kutukanwa. Sijui unanielewa hapo. Kinachomsaidia lawyer kwa sababu amejifunza discipline ya kuwa utulivu kwenye ile career ambayo aliyokuwa nayo. Sasa mimi nakupa ushauri tu, usije ukamtukana mtu ujue profession yake ni nini. Hiyo ni katika dunia hii, sema amina. Lakini kwa Mungu ndio zaidi. Kwa Mungu ndio nini? Ndio zaidi. Usimjibu mtu. Mtu anaweza akaja kama chambo tu. Kama chambo. Nimeshaona hata kwenye stendi hizi za magari unakuta kanaweza kaja katoto tu kakakutukana, kakakunyang'anya hivi, alafu nakafukuza, kumbe ndio anakuingiza kwenye mtego. Yaani kuna vitu vingine vya kufikiria. Amen.
Mfano mtu anakuuzi, anakuibia shilingi 4,000, alafu unamfukuza toka Manzese mpaka Ubungo. Umeelewa? Yaani kuna vitu vingine unafikiria hivyo. Nakwambia utaniona. Hiyo ni kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Kuna vitu vingine una ignore na Mungu anakwenda kusaidia. Ninaomba Mungu akupe busara. Yaani mimi nataka we mlokole usimame katika hali ya juu. Yaani ukipita hivi, haijalishi umefika darasa gani, wanakuona wewe ni msomi. Msomi ni mtu ambaye anaelewa mambo. Sema amina. Hata kama hujaenda darasani, lakini uweledi wako na uelewa wako ni mkubwa mno. Ndio maana walipowaona Petro na Yohana na kujua watu hawana elimu ya aina yote, wakatambua ya kwamba walitembea pamoja na nani? Na Yesu. Kwa maana vichwa vyao vilikuwa hali ya juu. Walipoona ujasiri wa Petro na nani? Na Yohana, wakitambua kwamba hawa watu hawana elimu ya aina nini yoyote, wakajua walitembea na Master Jesus. Na sisi tunaweza tukaibadilisha Dar es Salaam. Watu watatuangalia kama kawaida, CV zetu hazijulikani, lakini busara zetu zinakuwa beyond human skill. Yaani washangaa nini? Sema hapana, hili lokole kweli kweli, sema amina. Kwa sababu sio lijinga, limefanikiwa biashara, limefanikiwa mambo yako yote, na anatembea na busara, haimsumbui 5,000. Kwa maana anajua akinyang'anywa 5,000 kuna milioni 50 inakuja mbele. Sisi ndio watakatifu tuliobaki. We binti wa kazi unamchapa kwa sababu ameunguza nyama nusu kilo, mpaka anaumia mkono kabisa mnaye, alafu kumpeleka Palestina hapo tiba yake itakuwa 30,000 mpaka 50,000 kwa nyama 6,000. Lazima tuongeze upeo. Sema amina. Yaani sijui kama mnanielewa hivi. Sema Rabi, endelea, endelea Rabi. Mimi kazi yangu ni kuyafafanua tu maandiko. Fafanua nini maandiko ili Mungu aweze kukusaidia. Haya. Nisomee pale Mithali 16 mstari wa 19.
Mithali 16:19.
Mimi ninachotaka unavyopendeza na mfuko wako upendeze. Alafu nikija nyumbani kwako pale tukikaa meza itulie. Sema amina. Mimi naheshimu sana ugali. Ugali ninaupenda sana. Maharage yawekwe na tui nazi napenda sana. Sema amina. Lakini huwa mara nyingi vikiko hivyo unaongeza na vitu vingine. Kama kabali. Unachanganya changanya vingi. Sio unapiga nani? Unapiga kaunda suti, no. Unakuwa na 3 piece. Watu wanachanganya. Soma mwanangu.
Mstari wa 19. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndipo tunakuja kwenye kitu kinachoitwa uaminifu. Sema uaminifu. Amen. Yaani unakutana na mtu ameiba kitu, alafu anakuambia bwana hiki tukitunze hivi, alafu mnagawana gawana, mnajiona kama ni Bon Town. Mungu anasema sio kizuri hicho. Sijui unanielewa? Hebu sema uaminifu. Rudia tena pale.
Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi.
Amen. Yaani wewe unapokuwa umekuwa huna, yani si mwaminifu, ni hatari sana. Ni kwa watu wengine tunapopanda hizi daladala, tunapopanda mwendo kasi, unakuta mtu amedondosha pochi yake pale, alafu umeiona, alafu unaikanyaga namna hii. Mtu anapitiliza, alafu unachukua pale. Alafu aliyekuona wewe unaambia bwana usiwe na wasiwasi, matugawane, unamkatia pale. Kuna hatari. Sema amina. Ni afadhali pochi ukamrudishie yule mtu. Amen. Mungu atakuona. Kuna wakati mwingine Mungu anatuingiza kwenye yani vitu vya ajabu tu ambavyo vinaweza vikatuharibia kitu. Unaweza ukapanda vizuri daladala, alafu kondakta akasahau hiyo shilingi 400. Alafu wewe unajikaza kabisa mpaka unakwenda namna hii. Basi sasa nimemwahi. Yaani 400 inauza wokovu wako.
Ndio ile tunakuja kwa Yuda, alimuuza Yesu kwa vipande ngapi? 30. Tena yule alichukua nyingi kidogo, wewe 400. Sijui unanielewa nasema mia ngapi? 400. Hebu jitahidi uwe mwaminifu, sema amina. Hivi vitu vidogo vidogo vizaibu kunasa. Hebu angalia wokovu wako, umejitahidi miaka 4, miaka 5, wengine wana miaka 10 ndani ya wokovu. Ndugu zetu walichukia wokovu, wakatusema vibaya, ndugu zetu wakatuangusha, wakatuona sisi kama hatufai. Sijui unanielewa hapo? Lakini tukakazana, matusi yote tuliyavumilia. Alafu tunakuja kushindwa na shilingi 400. Hebu jaribu kufikiria jinsi ambavyo ulivyokuwa umetangaza wokovu, ndugu zako walivyokuja juu, watu walivyokuchukia, ulivyopambana, ndugu zako wamekutenga, marafiki zako wote, pombe na kila kitu, umeacha kila kitu. Alafu eti unakuja kuanguka kwenye uzinzi. Yaani shetani jeuri sana. Alafu na ndege mjanja ananasa kwenye tundu nini? Tundu bovu, bovu kabisa. Na hata ukisikia leo mtu wa Mungu amenasa, amerudi nyuma, utakuta ni jambo la kipuuzi kabisa. Ni jambo la kipuuzi kabisa. Na hiyo ni kwa sababu ameichezea dhamira yake akaiharibu. Ameiharibu dhamira yake. Kwa sababu kama dhamira yako ikiwa njema, Paulo anasema kwamba ninamshukuru Mungu ya kwamba ninasema kweli na dhamira yangu ikifanya nini? Ikinishuhudia. Sasa kitu kimoja ninachokusihi, fufua dhamira yako. Dhamira ukiifufua, utajikuta hata kwa bahati mbaya ukimtukana mtu, dhamira yako utaona inafanya nini? Inakuhukumu. Lakini ukiona unatukana mtu na dhamira iko kimya, ujue imekufa. Ni sasa kwa kijana yote ambaye dhamira yake inafanya nini? Inafanya kazi. Hata kama ataingia kwenye mtego aina fulani, alafu akaingizwa kwenye tamaa ya aina fulani, lakini dhamira utaona lori linafanya nini? Linakataa, linadunda. Hata kama anataka kuingia kwenye guest bubu, utakuta anakwenda huko anafanya nini? Anageuka kama kuna mpendo sehemu fulani. Lakini dhamira iliyokufa anaingia mzima mzima tu. Apigwe picha, asipopigwe picha, oya. Ukiona mpaka unapigwa picha, ujue dhamira imefanya nini? Imekufa. Na ndivyo ilivyo hiyo kwa kijana au kwa binti. Dhamira ni kitu kizuri sana, yani consciousness. Consciousness yako ikiwa very clean, utakuta hiyo consciousness ndio inakushtua, na Mungu anaitumia dhamira ili kukuweka wewe salama. Utaona mwili unatetemeka, unaona kila kitu kinakwenda hivi. Yaani ulikuwa pengine unamgoja hapo Hamisi, unaona kama hali ya hewa inakuwa mbaya, homa homa si homa, ujue dhamira. Lakini vile unakauka tu, unaikamua, alafu unaiongezea juisi ipoe, unakamua, unaikamua mpaka inakufa. Ninaomba Mungu akafungue dhamira yako. Mioyo yetu isipotuhukumu, tunao nini? Tunao ujasiri. Na ukiona hukumu inakuja ndani mwako, yani hukumu inakuja ndani mwako, ujue umshukuru Mungu, dhamira yako ni nini? Bado ipo. Lakini kwa mtu ambaye hana dhamira, mimi nakwambia ikishakufa ile, hata kunywa pombe hadharani haogopi. Anatafuta maandiko ya kumlinda. Siku moja nilikuwa niko sehemu fulani na rafiki yangu mmoja, tukampa mtu mmoja lifti. Sasa yeye alikuwa na matatizo yake tu katika mahusiano, lakini nikaona jinsi alivyobeba maandiko ya kumlinda. Umeona bwana? Akasema unaona hata hapa imeandikwa mke mkorofi inabidi ukae kwenye dari. Nikamwambia kukaa kwenye dari sio kumwacha, unangojea apoe. Hii ni kwa yaani wanatoa tafsiri za tofauti kabisa. Ninakuomba kabisa kwenye swala lolote la matatizo ya mahusiano na nini na nini, hebu angalia kichwa cha mtu unayekwenda kuuliza ushauri. Swala la mahusiano ni refu nini sana, linaunganisha yuko baba, yuko mama, wako wakwe hapo ndani, wako watoto, sema amina.
Ndio maana unapoangalia kosa la aina yoyote, usiangalie tu ile self ambition yako ulio nayo. Unaangalia na hawa kumbikumbi waliokuwepo, ndio unaona ugumu wa marriage. Unaona ugumu wa nini? Ukiangalia ile mazingira, ndio kwa kweli huyu mtu amenitibua, enough is what is enough, nataka raha zangu. Ndio raha zangu. Unaangalia watoto, unaangalia jukuu, unaangalia baba, unaangalia mama, unaangalia nini. Hela ulionayo ambayo inawakunja hao wazee inaweza ikapotea, lakini familia huwa haipotei. Hapo ndipo panakuja kwenye uzito. Ndio Paulo anaposema ninao mwiba, lakini akaweka kwake siri. Ninao mwiba. Unadhani Mungu aliposema kwamba enyi wake watiini waume zenu, enyi waume wapendeni wake zenu, kwa maana gani? Anaelewa kabisa, anaelewa kabisa. Hapa panataka heshima na hapa panataka upendo, full stop. Na hiyo ni kanuni ya kimungu. Mtu yote aliye juu lazima ampende aliyoko wapi? Aliyoko chini. Na aliyoko chini lazima amheshimu aliye wapi? Aliye juu. Ndio maana mwanaume ni kichwa, ambia umpende mke wako. Ndio maana watoto wako chini, anasema enyi wazazi msiwachokoze watoto wenu na watoto mwatii wazazi wenu. Hiyo ni kanuni ya kimungu. Yaani ni kanuni. Hata maofisini unapokuwa umekaa kwenye ofisi yako hivi, bosi anatakiwa kuheshimiwa, full stop. Na huyu bosi naye anatakiwa awapende. Asipowapenda watu wa chini, ngoma inagoma. Hiyo ni kanuni kabisa ya kimungu. Nimekupa mfano mdogo ili ukafanye research. Enyi watoto watiini wa nani? Enyi wazazi wapendeni nani? Umeona ngoma hiyo? Aliyoko juu anatakiwa mpende chini. Ila wewe kama uko chini, basi tafuta kupendwa. Sasa wewe na ndevu zako unataka kupendwa kwa andiko lipi? Wewe na ndevu zako unataka kupendwa, nipe andiko. Upendwe na watoto. Watoto wanatakiwa kukutii wewe. Sema amina. Wewe ndio unatakiwa uwapende wale na uwaonyeshe ule upendo kinadharia. Wakuone jinsi unavyoishi na mama yao, wakuone jinsi unavyojali vyakula na kila kitu, alafu unaweka fimbo pale juu kama hawatakutii, kwa sababu upumbavu kwa mtoto hutoka kwa fimbo. Lakini mtoto huyo akishabalee tena sio fimbo, sema amina, anatakiwa mafundisho. Siku zote aliye juu anatakiwa mpende aliye chini. Mnaweza kama mmezaliwa watoto wanne hapo, yule mkubwa lazima awapende wadogo zake na wadogo zake wanatii. Hiyo ni kanuni, haifutiki. Inawezekana ulikuwa huielewi hiyo. Ofisini kwako lazima umheshimu nani? Bosi. Na kazi ya bosi ni kukupenda nani? Wewe. Lakini bosi asipopenda wafanyakazi, mambo yanaharibika. Kwenye familia, baba asipoipenda familia, asipompenda mama, mambo yanabadilika. Mzazi asipowapenda watoto, mambo yanabadilika. Mtoto ampendi baba hata siku moja, sio kanuni hiyo, usibadilishe. Mtoto anaheshimu baba yake, sema amina. Anamheshimu nani? Baba. Mama anamheshimu nani? Mume wake. Ila mwanaume ndio anatakiwa ampende mkewe, na kazi ya upendo unafunika vitu vyote. Sema Rabi anaendelea kufafanua maandiko. Kinachotakiwa hapo ndipo tunapokosea, na walokole wengi tunashindwa kulielewa. Sema amina. Tunashindwa kulielewa. Na mtoto yeyote yule akionyesha heshima kwa mzazi, mzazi yuko tayari kufanya jambo lolote, jambo la aina yote analifanya. Lakini kama upendo kwa huyu aliye juu ambaye amewekwa kuwa kichwa, amewekwa kuwa kiongozi, utakuwa una ukwasi huku chini, utii hauwezi ukatokea. Na hiyo ni kanuni, ni kimungu kabisa. Kwenye hiyo sehemu itakayokuja, Mkinipa nafasi mzee Joshua, maana unafahamu nikiongea na mchungaji hapa Imelda inakuwa fujo. Kwa sababu mnaongea kama mtu na mkeo kusema na mipango yetu sisi. Mimi nakueleza wewe, nipe siku 3 Joshua, sema amina. Nipe siku 3. Nipate siku ngapi? Siku 3. Wala pepo liliingia kimya na litaondoka nini? Kimya. Mimi sipendi kusikia hey, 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 hey. Alafu unafurahi, unafurahi nini? Yesu mwenyewe anambia nyamaza kimya. Sherehe kupiga, hey, tukuja, naambia wewe nyamaza. Na hiyo ndio formula sasa, mapepo yatatoka kimya. Hasira zako zitaondoka kimya kimya. Tabia nyemelezi mbovu zitaondoka kimya kimya. Life yako itakwenda kuwa tofauti. Amen. Ndio maana nasema hekima inafaa katika principle. Jina la Bwana libarikiwe. Sema mkubwa anampenda wa chini. Wewe kama ndio dada kwenye familia, wapende ndugu zako. Sio unaita ukorofi unakuwa mkali mkali. Wapende. Utaona wale wanakurespect. Sio unasema mimi ndio first born, first born. First born ndio nini? Huwezi ukaja kama sungusungu hapa. Wapende hawa na hawa wapande juu. Na najua wengi hapa kwenye familia zetu ndio wakubwa. Sema amina. Basi tuwapende wale walio chini. Hiyo ndio kanuni. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Sema amina. Enyi wake, watiini waume zenu. Enyi wazazi, wapendeni wa nani? Enyi watoto, watiini wa nani? Ndiyo inakwenda, ni kanuni. Simnipigie makofi ili niendelee. Wewe utabaki unakazana tu, kuna pepo. Kuna kanuni zinatakiwa tuziwe nazo. Na wakati mwingine tunanyamaza kimya tu. Nguli, usiwe na wasiwasi, nina dakika 15 hapa mimi. Maana naona wanazunguka pale. Mimi naangalia saa hapa bwana sasa. Wanataka kunipa pressure hawa. Bwana asifiwe sana. Hebu sema kanuni hiyo. Mwambie jirani yako umeimeza. Sio unatoka tu unachapa chapa watoto fimbo bila utaratibu. Watoto wanahitaji kwako upendo tu. Upendo tu. Hata ukiona uwezo kujijenga, rushie tu nyama, rushie nini, wapi choo hivi na hivi. Utaona vyote vinaanza kuona raha, vinakuwa karibu na wewe. Lakini kama watoto wanaona ndio polisi kaja, wote wako chumbani namna hii, liko tatizo. Na kuna blessings. Ulisoma andiko gani lile? 10? Nisomee pale Mithali 22 mstari wa 26.
Methali 22 mstari wa 26. Usiwe mmoja wao wawekao rehani au waliowadhamini kwa deni za watu.
Haleluya. Endelea.
Kama huna kitu cha kulipa, kwani uondolee kitanda chako chini yako?
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. And don't be, yani hapa anazungumzia usiweke rehani kwa mtu ambaye humjui. Mtu ambaye umfanya nini? Humjui. Yani wewe humjui kabisa yeye. Yeah? Wewe unaweka agreement. Alafu put security for loan kwa mtu ambaye wewe humjui. Na hii nimeshawahi kuona mtu anakuja tu, ndiyo jirani yako huyo ana shida, eti unampa hati yako wewe, unaambia basi kakopee benki, marejesho utalipa mwenyewe. Unaweka rehani kwa mtu ambaye unamjua. Mtu asije akatake advantage ya ile hospitality, ule unyenyekevu na ule utu ulionao kuweza kukuumiza. Na wengi wameingia kwenye matatizo haya kwa sababu wameweka agreement za ajabu ajabu tu, wakasimamia mambo ya nini haya? Mambo ya nini, mikopo hii, alafu baadaye wanahangaika mpaka leo. Anasema don't make a agreement to people you don't know. Lazima umjue. Sema amina. Lazima umjue. Na kama umjui atapata njia yake. Hapa watu wengi sana, walokole wengi wamepigwa vibaya sana kwa sababu ya agreement kwa mtu usiyemjua.
Kwa sababu tu umemuona, mmekutana kazini, ya bana huyu namtrust na kwenda hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Na nimeshaona watu wengi wamenyang'anywa nyumba zao. Na wengine wanahangaika marejesho mpaka leo. Na wengine unakuta kama kuna kesi moja nilikuwa nayo Moshi, huyo mama ilikuwa ni hatari. Yaani yule jamaa aliweka agreement, akaweka nyumba yake, akampa yule, akalipa madeni, akafanya fanya biashara, fanya fanya biashara, amefanya zile biashara yake, kulipa alipi, huku benki nao NMB wanataka kuichukua nini? Kuichukua nyumba, kuulizia pale yule mtu mwenyewe aliyeweka naye hiyo rehani, pesa anayo, ndugu zake wengine ni wakubwa tu huku kwenye mashirika fulani fulani wameshirikiana. Sasa yule akawa anatamba, hata akimpeleka polisi kesho yake ametoka. Nikamwambia huu mchezo mwanangu hauanzii hapa. Si bosi wake yupo, tunamlipua huyu kumpeleka TAKUKURU, kumkamata yule kule. Mbona hela ililipwa hapa katikati? Ikabidi wasimamie hilo swala. Maana alikuwa anadili na huyu, kumbe huyu analindwa na kaka yake mmoja ni mkubwa mkubwa kwenye mashirika, ndio aliyemfundisha kufanya uwizi huo wa kuibia watu. Na hiyo biashara alikuwa akifanya pamoja. Lakini baada ya kulielewa hilo sasa, ndio ikabidi kuwapa polisi kazi ya ziada, kumkamata huyo ofisini kwake huko, peleka kwa mabosi wake huko. Hey, oh tutalipa hivi na hivi, yule yangu mjinga sana, kwa nini alichukua? Kumbe yeye ndio alicheza mchezo yote pale. Yule dada alishukuru, akamwambia no, nashukuru sana askofu. Hey, maana alikuwa anampeleka hivi, anatolewa. Tena anatolewa na meya polisi. OCD anaambiwa na meya, mtoe huyo mtu mara moja, hii mambo ni mengine. Akitoka anatamba, nitakulipa kwa wakati wangu. Tukaona tukamata ile nguvu kubwa kule. Hela ililipwa mwezi mmoja. Sasa nakushauri we ambaye uliyetapeliwa, kaa na utulivu, huyo tapeli lazima arudishe hela yako. Na wewe ambaye bado hujatapeliwa, usikopeshe mtu ambaye humjui. Nipigieni makofi kwa hilo. Amen. Haya ni mambo tu ya busara na hekima. Sema amina. Mtu lazima umjue. Kuweka kumsimamia mtu jambo la aina fulani ni sawasawa na kumwekea mtu dhamana mahakamani. Unaweza kumwekea dhamana mtu usiyemjua? Haya, tuendelee. Mithali 23 mstari wa kwanza na wa pili. Hapa nazungumzia ulafi. Sema amina. Hebu sema ulafi. Fika sehemu tu na kula kula ovyo tu. Lazima uwe unaangalia. Zungumza pale.
Methali 23 mstari wa kwanza. Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, mwangalie sana yeye aliye mbele yako. Tena usijitie kisu kooni kama ukiwa mlafi.
Usijitia ujitie kisu.
Tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi.
We kama ukiona unapenda penda, wewe umekaa kuna wakubwa mbele wamekutangulia. Angalia jinsi anavyokula yeye, uende taratibu. Uombe Mungu akishaondoka fanya vurugu. Unaona? Lakini wakati yupo wewe kula taratibu, unajiweka kisu hapa, usiwe mlafi. Wengine wanakuwa walafi mpaka hata kwenye sherehe za harusi. Yaani anaenda harusini kula, amepanga lazima nitarudi na soda, nitarudi na kila kitu hapa. Yaani unashinda kuelewa. Mwambie jirani yako ulafi sio mzuri. Na unapokwenda kwenye harusi kwanza kula wapi? Nyumbani, umeshiba. Ili ukifika pale utimize sherehe tu. Na wengine walafi unakuta wakitoka kwenye harusi siku ya pili yake hawatoki nyumbani, tumbo linamuuma mfululizo kwa sababu amekula chakula kigeni. Hajakizoea. Yeye amezoea uduvi, amezoea mlenda, amezoea nyama kidogo kipande kimoja. Sasa kule amechanganya changanya chocolate, keki na masiagi yake yale. Hii. Kesho yake akifika, ya harusi kwa nzuri, lakini amejifunga taulo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hebu sema ulafi. Sijui niseme ulafi, ulo, sema amina. Ndio azavyo jiweke kisu kwenye nini? Kwenye koo. Yaani unajizuia. Hata kama una njaa unajikaza. Alafu yule mkubwa akiondoka sasa, sema amina. Hapo ndio unaselebuka. Unabeba unachokijua. Usitangulize njaa mbele. 27 mstari wa pili. Hii yote nawapa busara tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Mambo ya kujisifia sifia weka pembeni.
Methali 27 mstari wa 2. Mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe, mtu mgeni wala si midomo yako wewe.
Rudia tena.
Mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe, mtu mgeni wala si midomo yako wewe.
Mtu mgeni wala si mgeni. Yaani wewe siku zote acha mtu nguo yako aisifie mgeni. Yaani mwingine akusifie, sio wewe mwenyewe. Leo nimependeza kuliko wote. Nywele zangu hizi nimeumiza mtu, sema amina. Mungu hapendi hivyo. Ndio utakuja kujikuta unavamiwa na mba, nywele inatoka moja baada ya nyingine. Halafu unasema jamani kuna nini hapa? Kumbe Mungu ameumia na wewe. Unaona? Unaweza ukajikuta unapita tu bodaboda ikakupangua tu namna hii. Kovu likakaa hapa likaharibu sura nini yote. Acha wengine wakusifie. Bwana naona umetulia, ninajua. Basi unaachia hivyo, akusifie wengine. Mabinti mpo hapo? Amen. Acha mwingine akusifie. Hata vijana hapo nakuwa mwangalifu sana. Ukijisifia mwenyewe utajichanganya. Suruali yenyewe umeazima, sasa inakuwa shida. Unaona bwana? Ile la ulafi linafanana kidogo na hii Mithali 23:21. Nimetaka nikupe tu kwa ajili ya kusaidia. Kwa sababu ulafi unamtia mtu umaskini. Endelea tena.
Methali 23:21. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umasikini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu.
Amen. We angalia tu, fuatilia kwenye kijiji chenu, fuatilia kila sehemu, alafu angalia wale watu ambao ni walevi kama wana mafanikio. Unaweza kukuta amesoma lakini unakuta kwamba mafanikio nini hana. Sana sana ye mwenyewe atajikimu kwa sababu ana uwezo, lakini ndugu zake wote watakuwa kwenye hali ngumu. Na vijiji vyetu vyote Tanzania vimechoka sana na vina hali ngumu kwa sababu ya ulevi. Kwa maana kila kijiji kuna kilabu cha pombe. Na hapo wanaona wamefika city center. Akitoka shambani wamerudi kupumzika ni kwenye nini? Kilabu cha pombe. Hivi na hivi. Na ndio maana umaskini umekuwa mkubwa. Mungu atusaidie tukaipeleke injili na vilabu vyote viondoke. Yaani vilabu, we angalia hata katika ndugu zako, hata kama ni mkubwa, hata kama ana nafasi kubwa serikalini, akiingia kwenye ulevi tu ataishia tu na nyumba yake aliyopewa ya kustaafu. Kwa maana neno la Mungu hili lazima litimie. Namrudia huo mstari. Ninakueleza hivyo ili ukae mbali na ulevi. Amen. Kaa mbali na kitu kinaitwa ulevi. Rudia tena.
Kwa maana mlevi na mlafi
Mlevi na mlafi huingia umaskini.
huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu.
Yeah. Ukiona mtu yote anavaa viraka viraka hivi na hivi, amen, nguo imepauka. Mlokole atakiwa kuvaa nguo iliyopauka. Sijui unanielewa hapo? Yaani unakwenda kwa sababu wewe akili zako timamu na kila kitu, unajaribu kuvaa nguo ambayo haija nini pauka, nguo ambazo zimechoka choka na nini. Hivyo ni vitu vya kuweza kuangalia. Hata wakati mwingine utasema kwamba huu maskini na hivi viraka viraka nimelisi kwa wazazi wangu. No, hiyo ndio kweli. Inatokana na ulafi. Ukiwa mlafi sana, unakuwa mlafi wa vitu vingi na ulevi ulevi huwa unaleta umaskini. Wewe lazima uwe rafiki mwema. Amen. Hiyo ni Mithali 13 mstari wa 20. Namalizia malizia hivyo.
Methali 13 mstari wa 20. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Yaani wewe kitu kimoja lazima uangalie, ujitahidi utembee na watu waliokuzidi ufahamu. Sema amina. Ukitembea na wenye hekima na unakuwa na hekima. Mfano, ukiwachukua wapumbavu wanne na ukaweka mwenye hekima mmoja mle ndani, kunakuwa na wapumbavu watano. Ukichukua wenye hekima wanne na mpumbavu mmoja, wanakuwa wenye hekima wangapi? Watano. Wewe umevurugwa na yale mazingira unayoishi. Kwa sababu unapokuwa na mpumbavu mnakuwa pamoja, huwezi ukaliona badiliko, lakini kuna roho fulani zitakuingia za kuiga zile tabia zake. Na ndio maana unaweza kukuta kwa vijana wote, wanaume wote, akiwa na rafiki mpumbavu anaweza akasababisha hata kuiharibu ndoa yake mwenyewe.
Kwa maana yale mambo yanayoelezwa maofisini hivi na hivi ambayo yako kinyume na maadili. Sasa mwambie jirani yako, rafiki zako ni nani? Maana sasa inakuwa kila Jumapili ukija wewe ni kuomba Mungu tu, Mungu nisaidie, Mungu nitie nguvu, haleluya, haleluya. Huu mwili wangu, mwili wangu, mwili wangu. Kumbe wewe huku unaomba mwili wako unasumbua, alafu huku unakaa na watu wanachochea. It cannot work like that. Unabidi uwe na watu strong. Ni mfano ukikaa karibu na mtu mwombaji, kuna wanawake wa dada wengine nakwambia wanapenda maombi, hata sura zao ukikaa na unaona kunjika kima maombi tu, wakali wakali tu. Yani hata mwenyewe huyu jamaa siwezi kaa naye, atanigundua sasa hivi huyu. Umenielewa? Hawa wale 50-50 wanaogopa sana wale wadada ambao wako nini? Serious. Hebu uwe serious, sema amina. Usiwe mwepesi mwepesi. Amen. Kaa na watu ambao tafuta marafiki walio wazuri. Hapo naweza kusema kwamba uwe na marafiki walio nini? Wazuri. Alafu uangalie faida ya huyo rafiki uliye naye. Mtu mmoja aseme amina. Alafu 25 28, ili andiko nalipenda sana. Lazima uitawale hasira.
Mithali 25:28. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa na usio na kuta.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani moyo wako lazima uutawale. Haleluya. Hasira lazima ufanye nini? Uitawale. Sio kila kitu ambacho kinachokuja ndani ya moyo wako wewe unakitekeleza. Kwa sababu Biblia inasema moyo wa mwanadamu umejaa uovu nini? Mkubwa. Yaani moyo wa mwanadamu ni udanganyifu mtupu. So unaweza kuona binti nakwambia akishapenda mtu namna hiyo, anasema no, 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 no. Yaani moyo wangu umekwisha, umekwisha. Yaani umetoka, kunywa maji umeze, sema amina. Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni kiumbe nini? Kidanganyifu. Lazima uutawale moyo wako, sema amina. Wakati mwingine unaweza ukatamani ice cream, lakini ice cream masharti yake ni mazito. Unatamani gari binti, lakini kulipata lina masharti yake. Unatamani kila siku, kila weekend uende saluni, kuna jambo lake. Kwa sababu wengine unadhani wanaenda kwa hela zao, kumbe wanapelekwa. Lazima utawale moyo wako kwa wakati wake. Mungu atakwenda kukuinua na haja ya moyo wako itapata kibali mbele za Bwana. Mtu mmoja aseme amina. Lazima ujue jinsi ya kuutawala moyo. Sio kila kitu kinataka moyo tu unapeleka unapeleka, wakati moyo ni kiumbe kidanganyifu. Wewe unakutana na binti mdogo tu miaka 18, eti anafanya anajua kila kitu. Utajua mahesabu, utajua chemistry, lakini huwezi ukaujua moyo. Mama yako anauelewa moyo ulivyo, kwa maana alishavurugwa huko. Ile inakwenda kwa experience. Kwani Biblia haisemi mtu azinie na mwanamke hana akili nini? Kabisa. Wasomi wangapi ni wazinzi? Mbele za Mungu wanaitwa hawana nini? Hana akili. Ndivyo inavyosema Mithali 6:32, azinie na mwanamke hana akili nini? Kabisa. Sasa utamhitaje mtu hana akili wakati ana PhD? Utamhitaje mtu hana akili wakati ana masters? Ni kwa sababu moyo ameshindwa kuutawala nini? Moyo. Wewe unaweza kukutana na mtu ni mwanasiasa mzuri kabisa, lakini kwenye maisha yake ya kifamilia domestic yuko zero. Ameshindwa kuutawala nini? Moyo. Mwingine akiongezewa hela tu basi ndio anaongeza starehe, na starehe zenyewe ni kunywa pombe na uzinzi, basi ana akili huyo. Wakati wenzao wanawaza ma project, mambo makubwa makubwa. Mpe Bwana makofi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Naona muda wangu umefika, lakini nitakopa dakika 5 kwa sababu walikuwa wanaimba nyimbo pale. Amen. Nakopa dakika 5. Unafahamu na mimi nawakutaga kwa nadra nyinyi. Sema amina. Nishushe jiwe nisishushe? Yeah. Ile Mithali 13 na ule 11 13. Masuala ya umbea, sema umbea. Yaani namshukuru Mungu hayo mapepo yote ndio ya chapa yameshaondoka katikati yako. Labda wewe mwenyewe uling'ang'anie, sema amina. Hebu sema umbea, soma haraka haraka sasa pale.
Mithali 11 mstari wa 13. Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo.
Usitiri mambo, sema amina. Yaani unakuwa na nguvu. Wangapi waaminifu ndani ya nyumba? Kuna waaminifu humu ndani? Nataka nione mikono ya waaminifu.
Amen. Uwe na nguvu ya kusitiri mambo. Kitu kidogo tu umeshakitoa nje. Ugomvi wako wa familia umeshautoa nje. Ugomvi na mchumba wako umeingia kwenye Instagram. We ni ovyo, sema amina. Watu wanasitiri mambo. Ugomvi gani mkubwa uliokuwa nao? Kuna vagi ambalo lilikuwa zito kama la Yusufu na Mariamu. Wewe unamposa binti, na kwa kanuni za Kiyahudi lazima awe bikira na uruhusiwi kumgusa mpaka ndoa. Unamposa binti, mnaendelea, umekamilisha kila kitu, unamentertain hivi na hivi, alafu ghafla ana mimba. Alafu anakuambia hiyo mimba ni ya Roho nani? Mtakatifu. Yusufu fundi seremala, lakini amewazidi wasomi leo, sema amina. Akaamua Yusufu akamwamua kumwacha Mariamu kwa siri, sema amina, ili asifanye nini? Asimwaibishe. Mpigieni Yusufu japo amekufa makofi. Akamwacha Mariamu kwa nini? Kwa siri, ili asifanye nini? Asimwaibishe. Alimwacha kwa siri, kwa maana jambo lilikuwa ni balaa na hakuna reference ya aina yoyote inaonyesha kuna kitu kama hicho. Lakini kwa sababu alimwacha kwa siri, alipoelewa ukweli akarudi kimya kimya. Sasa wewe unaacha kwa kelele, baadaye unasema nilidanganywa, unarudi na aibu. Ukiona kijana yote yule anakimbilia kwenye ma Facebook nini, anashambulia mchumba wake, ujue hana akili. Wewe una masters, una degree, una diploma, umemaliza high school, umemaliza form 4, unashindwa na fundi seremala? Umekazana tu, nakublock, nakublock, nakublock. Nyani wewe huna mbele nyimba. Kwanza wewe kweli umesoma? Unafundwa na fundi seremala. Unakutana na mtu kabisa ametoka kifua kwa wazi na kuambia mwanamke nitakuua, nitakuua. Wewe una watoto watatu naye huyu. Sema amina. Unashindwa na fundi seremala. Kwa nini usimwache kwa siri? Ili Mungu aingilie kati, alafu miamalize kiutu uzima. Ndio hiyo tunasema wisdom. Fundi seremala amechallenge watu wengi sana leo. Maana yule fundi seremala alikuwa hajui lugha nyingine yote zaidi ya lugha ya Kiyunani waliokuwa wanaongea wakati huo. Lakini wewe hapo ulipo unaongea Kiswahili, unaongea Kichaga, unaongea Kingoni, unaongea Kifaransa, unaongea kila kitu, yes, no, how are you, kila kitu. Lakini kwenye marriage zero, wisdom zero. Mimi naomba Mungu akakumwagie hekima, sema amina. Amen. Hebu rudia huo mstari, rudia huo mstari. Sasa ndio nimefika kwenye ile mistari yangu yenyewe hapa, ninakopa, sema amina. Rudia tena.
Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo.
Ehe. Usitiri mambo. Mwenye roho ya uaminifu anasitiri mambo. Hata kama jambo ni zito anasitiri. Alafu nikwambie wewe unakwenda kuyatoleaga wapi? Wakati mwingine kwa watu yatoi, lakini unayatoa kwa wana maombi. Umefika pale, jamani, kila mwenye hitaji lake lete, mimi hapa. Vipi? Mme wangu ovyo, ovyo. Na jana hivi na hivi. Unadhani umesitiri, kumbe umeharibu mambo. Alafu wakati mwingine watu wakitoka hapo, wakitoka hata wakimwona mme wako anaendesha gari anatembea vile vile, yule baba anaonekana msalabu ovyo sana yule, tunamwombea kila siku. Kweli amesitiri huyo? Haya, naambia jamani, mwenye maombi nani anahitaji maombi hapa? Mimi. Mwanangu ananichanganya. Juzi alikuwa na Huseni, leo yuko na Abdalla, sasa nashindwa kumuelewa mimi. Haya. Naombaji wazuri, wanaomba vizuri tu. Amen, Bwana ametenda. Wakishavuka geti tu, jamani, msimuone yule mama ana shida. Umeona nasema? Alafu bahati mbaya hayo mambo sasa yamfikie binti yako. Ndio pale unapoona mlima wa wokovu ulivyo, kwa sababu unashindwa kusitiri na unashindwa kuinuka mwenyewe mbele za Bwana. Mwambie jirani yako, Rabi anafafanua maandiko. Hello? Yeah, hiyo ni shida sana. Sema kusitiri.
Mithali 24, 22, 24 na 25. Nataka niwape tu mistari miwili mitatu hii alafu niwaachie hapo, kwa sababu mimi nimekuja kutoa lecture tu. Nyinyi ni watu wazima sana, mmeshaombewa na Sikenga juzi hapa, mmeombewa na nani? Mimi sitaki kuingilia maombi hayo, mimi nimekuja kubomoa kichwa chako tu. Na vitu hivi ni adimu, mkawasaidie na wenzenu wale. Sema amina. Nisomee wewe bwana, nimekuambia Mithali 22, 24 na 25.
Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi,
Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi,
wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi,
na wala mtu wa ghadhabu nyingi.
usije ukajifunza njia zake.
Ehe. Usije ukajifunza nini? Njia zake. Mara nyingi ukiwa na mtu karibu mwenye hasira na mwenye magazo ghadhabu, unavyoendelea unajifunza tabia, linaambukizika lile. Hebu jiulize, rafiki yako huyo, shoga yako ana tabia gani? Mpaka Mungu anaambia jamani, angalia huyo ana hasira nyingi, kaa naye mbali, utajifunza tabia. Tabia watu wanajifunza, wanarithi. Ni sawasawa na binti anaweza kaa mzuri, lakini akikaa na binti ambaye amejichanganya changanya, anapenda kuona mapicha picha ya pornography, mapicha ambayo watu hawana nguo. Sasa unakuta yale yanakuja yanaingia, basi mwisho wake unatembea namna hii tu. Mwisho unaona kama unaona kuna mtu ana misuli huyo ananifuata huyo, hivi hivi na hivi. Haujawahi kusikia siku hizi kila sehemu watu wanakuambia sijui pepo, pepo mahaba, pepo mahaba. Hujasikia hiyo? Yaani 3/4 ya watu duniani wote wanasumbuliwa na pepo nini? Pepo mahaba kwa njia moja au nyingine. Anakuja pepo pepo pepo, lile sio pepo. Lile sio pepo, ninakueleza, ila Mungu anatusaidia tu kwa sababu ya ujinga wetu. Umeshawahi kusikia kijana yote ambaye hajabalee au binti yote ambaye ni kigoli, alafu amekuja anasema anasumbuliwa na pepo mahaba? Wote wanaosumbuliwa na ile pepo mahaba wanasumbuliwa na kitu wanachokijua. Tin tin. Tin tin. Si mnapiga makofi basi? Wanasumbuliwa na kitu wanacho nini? Wanachokijua. Wewe angalia vibinti vyetu vidogo hivyo miaka 9 8, unakuta vinatembea mpaka uchi. Wewe vaa nguo, hajui kuna nini duniani. Sema amina. Lakini kwa huyu binti ambaye ameishavuka kigoli, sema amina. Kijana ameisha bele, alafu anajua mambo, au kwa mtu ambaye aliingia kwenye mahusiano alafu akatoka na nini, anakuwa vizuri wakati ana maasira yale ya kuumizwa, ile roho huwa haipandagi. Lakini akisha relax akiwa na hela tu, yale anayoyajua ndio yanakuja kwenye subconscious. Ndio unakuta kwamba unachokijua wewe ndio kinakusumbua. Maana kichwa chako kinakuambia leo ni siku fulani, kesho ni siku fulani, hapa inakwenda hivi. Ukichanganya hiyo elimu yako sasa ulivyoingiza mambo ya biology ndio kabisa inakumaliza mara mbili. Na ukutana na madaktari ndio wakwambia unafahamu hivi na hivi, kuna vitamini C, D, D inaongeza mara tatu. Ndio maana Paulo alizungumza kwa utu uzima kabisa katika ile Warumi 12. Anasema basi nawasihi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanye upya kwa renewing of your mind, kwa kubadilishwa nia nini? Nia zenu. Sasa wewe nia yako lazima ibadilishwe ipap, yale unayoyajua yote yafe. Sema amina. Alafu ndipo unapokuwa umefanana na Kristo. Nimeshampiga mtu hapo. Wewe unakuta vijana wengine wadogo wadogo tu, yeye aiti anasumbuliwa na pepo mahaba, anaona mwanamke hivi na hivi. Unakuta hata akiona kuku wanataka kuleta mayai anawachungulia mpaka mwisho, anaangalia mbwa. Wale wanaishi kivile, wewe unasumbuliwa na ile subconscious. Lakini kama wewe utazama katika Mungu na ukaielewa kweli, hivyo vitu haviwezi kukusumbua. Alafu anakuja mtu mwenzangu, uko peke yako? Niko peke yangu. Unawezaje kuishi? Mimi mwenzio siwezi. Siwezi kabisa kuishi hivi. Ile roho sasa inafungua nini? Lile bomba unalolijua. Sijui unanielewa hapo? Ndio inafungua. Sasa lile likifunguka lile bomba, mimi nakwambia unaweza ukavunja ukuta.
Sasa hawa wahubiri wepesi wepesi hao, wababe bibobu a e i o u, akwambia pepo mahaba, unahangaika nalo, unalitoa, kesho kutwa limerudi. Ha. Na hilo pepo huwa mara nyingi kama ni mama pengine amepigwa sana, pengine ameteswa sana na mume wake, ile roho huwa haifanyagi kazi kwa sababu ameshaweka uamuzi kwenye akili yake, wanaume wote ni wewe, washenzi, hawana akili. Ile roho inakuja wakati anapokuwa amepata utulivu, pesa zimejaa, nyumba imekaa, friji ipo, magari yapo, watoto wapo, anaangalia ni nini? Ah, shida, kila kitu ninacho, lakini ndio ile roho inakuja. Huwa mara nyingi ile roho haiji kwenye maumivu. Ndio maana Mungu anasema furahini mnapoanguka kwenye majaribu, yanawaokoa. Yanaokoa na mengi sana. Wewe mkute binti yangu hapa eti anasumbuliwa na manyanyaso hivi, ameshaumizwa huko na huko, kazi ngumu, nini na nini, maisha magumu, watu matapeli. Unakuta anatembea kama sungusungu njiani humu. Angalia wote ni wajinga. Sasa unapotokea utulivu, umenielewa bwana, wa akili na kila kitu mkwenda vizuri, alafu anaangalia ma Miss World yao wanavyokwenda hivi na hivi, alafu zile wale wanao act kwenye movie. Maana hizo zote unazoona wanatoa tamthilia zile, wale wote wana act wale. Usije ukasema ni real one. Ile yenyewe kabisa ndoa, muulize mzazi wako ndio atakwambia. Wale eti I love you, walipigana na bosi ovyo mara kwenye kitanda, wale wana act, haiendagi hivyo. Huu ni mtihani mkubwa. Angekuweko Mandela tungemuuliza, angetusaidia hapo. Ule ni mtihani mkubwa sana. Bill Clinton akajitahidi, lakini mtihani huo ukamchapa nje. Mtu ambaye anaitwa mwenye busara, Mandela ukamwacha nje. Huko hapo Tanzania siji, sitaki nifungwe mimi, sema mimi sitaki nifungwe pia. Hii huwezi ukaangalia mtu mwingine, sema amina. Mungu akusaidie. Haleluya. Lazima uweze kutawala akili. Ndio Paulo anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza nani? Mungu. Ndio ibada yenu yenye maana. Ibada inaanzia kwenye subconscious, by the renewing of your mind, yani akili yako inabadilishwa, alafu unayafanya mapenzi ya kweli ya Mungu, perfect will of God. Kwenye hii perfect will of God kuna vitu vitatu. Kuna perfect will of God, alafu kuna permissive will of God, alafu kuna acceptable will of God. Sasa acceptable will of God ni sasa binti anaweza akaamua kufunga ndoa na mganga wa kienyeji. Inakubalika, it is acceptable but not perfect. Kwa sababu bado atakuwa mume wako. Niambia bana, huyu namuona muona anakuja, anafunga naye harusi nimvute. Sawa, ili mradi yuko mmoja, it is acceptable but not perfect. Ndio maana mabinti zetu wengi sana wanakwenda kwenye acceptable, hawaendi kwenye perfect will. Unaweza kuamua sasa hivi hapa, mimi bana naamua kuolewa na mlevi, inakubalika vizuri kabisa, lakini sio perfect will, kwa sababu lazima utakaa macho kumfungulia mlango saa 8 usiku kwa tiki. Yeah, ni mme wako. Sijui unanielewa hapo. Unafahamu mume na mapenzi ya Mungu ni vitu viwili nini tofauti. Hata Samson alipokuwa anaishi na Delila ilikubalika, ilikuwa ni acceptable but not perfect. Aliishi na Delila na alimpenda Delila tu, na Samson hakuwa mzinzi, bali alipenda mahala pabaya. Ndio sana binti zetu anaweza akapenda mahala pabaya. Umenielewa bana? Nasema ngoja hii bana, wewe dini yako hii, mimi dini yangu hii, lakini tufunge ile kamisha hivi na hivi. Alafu jamaa anageuka kule anaongeza wengine wa mkeka. Ndio baadaye tin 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 tin. Umenielewa hapo? Ndio gita linapoanza hapo sasa. Naona mabinti hata vigelegele hawapigi. Hawapigi. Simpige mabinti vigelegele. Sijavisikia, ongeza tena. Yeah. Kuna vitu vinakubalika. Nakumbuka kipindi fulani miaka kama 25, 30 imepita, binti yangu mmoja huko kusini huko ananiambia bana, mimi nimepata mtu. Nikamwambia bana, huyu mtu si mzuri, yuko hivi hivi na hivi, afya yake hapana, Mungu atambadilisha tu, maana damu yangu imeokoka. Hii. Nikajaribu nikaona kama mbea na ni kama mbea hivi. Sasa wakazani pengine mimi nataka kulivuruga lile ili nilipindue. Umenielewa?
Nikamwambia basi, nikaja nitamsaidiaje huyu binti? Nikakosa kabisa, ila nilifarijika na andiko hili moja. Nasema kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Nikasema nisiingilie. Nikafungisha harusi. Yule binti amepata ujauzito, ujauzito kuja kujifungua, mtoto akafa na yeye mwenyewe akafa. Na yule bwana akafa. Siku anakata roho, aliniita mchungaji, nimeelewa kwa nini. Ni binti ambaye ninamuelewa, alijitunza usichana wake wote. Na yule mtu alimchukua akiwa bikra. Iliniuma sana. Lakini nilishindwa kuingilia sana kwa sababu sasa ilikuwa inaniingiza kwenye kesi nyingine. Na yule jamaa alikuwa anajielewa kabisa nini alivyo. Basi kaenda kumzika Mbamba Bay. Iliniuma sana. Lakini nikikumbuka naumia sana. Lakini ilibidi nitumie ile andiko, kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa sababu wewe umeng'ang'ania sana, umeng'ang'ania sana, yani umechukua ile permissive will of God hivi na hivi. Why fighting? Wakati kuna kuishi Kristo, kufa ni faida. Lakini nashukuru yule dada yuko mbinguni. Kwa sababu tuliongea naye mpaka akakata roho tukamzika. Mmekazika Makambako. Mbona mmekaa kimya? Ndio maana niwafungulie vitu, sema amina. Sasa you need to know the perfect will of what? Of God. Na hiyo ni kazi sana. Na hiyo yote tunakwenda na hizi subconscious. Ni kama wakati mwingine binti anaweza kawa anasumbuliwa tumbo, tumbo, tumbo. Ukienda hospitalini atakwambia unatakiwa uzae. Sasa huyo atazaje yuko form 3? Ndio maana majibu lazima yaje kwa Mungu. Sijui unanielewa hapo. Kuna vitu vingine hata wa medical people wanakosea kabisa. Lakini kama ukiwa kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu anaingilia kati. Na hata unakuta kwamba sisi wahubiri wengi kuna mambo mengi sana, kuna ma-errors mengi sana huwa yanatokea kwenye mihemko. Watu wanasema motivation, lakini Mungu anatuhurumia hivyo hivyo. Lakini tunahitaji wakina rabi watakaoyafafanua maandiko na kanisa likatembea kwa heshima, likawa na utajiri, likawa na baraka, alafu mnajikuta mnasonga mbele. Leo hii ukiingia kwenye ibada usipoombea watu kudondoka namna hii, yani wanaona kama ibada haiendi. Lakini mimi nakumbuka hii grace ya kuangusha watu haijaanza leo, imeanza tokea miaka 80 mwishoni. Na tulipoanza hiyo ilikuwa na upinzani mkubwa nini. Sasa wewe mwaka 2022, hebu twende juu zaidi. Twende juu zaidi. Mithali 23 mstari wa 9, twende haraka haraka kidogo.
Methali 23 mstari wa 9. Usiseme masikioni mwa mpumbavu, maana atadharau hekima ya maneno yako.
Unaona? Sasa wewe unajua kabisa huyu mtu ni mpumbavu. Huyu mtu ni nini? Ni mpumbavu. Unafahamu kuishi na mpumbavu, alafu yule mpumbavu na wewe muwe na amani, unahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana. Ni mfano mama, wewe umedeki nyumba yako, umedeki na ni mvua zinafanya nini? Zinanyesha, matope yako nje. Umeweka chakula pale, wavue viatu pale waje. Shemeji yako anaingia na viatu moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka ndani. Alafu akishafika ndani anaongea na wewe, sema amina. Shemeji unasemaje? Na mguu anaupandisha kwenye nini? Mnaongea namna yote, anakutafuta makofi tu, ugomvi tu. Sasa na wewe unaona jinsi ambavyo alivyochafua. Sasa wewe usipokuwa na akili unaweza kumwambia bwana, hebu vua viatu vyako msinichafulie nyumba yangu hivi hivi na hivi. Pima kwanza kichwa cha huyo unayemwambia. Kama unaona sio mtu wa kuelewa, ni afadhali akae hapo, mkishamaliza aondoke, chukua gunia lako unafanya nini? Unadeka, unamaliza. Kwa sababu ukimwambia vua nje, yeye atatoka, nimekwenda kule nimefukuzwa, wameniambia hivi hivi na hivi. Sasa maneno yatakapokuwa makubwa, utetezi wako kujitetea mpaka upate haki itakuchukua mwaka na nusu. Kwa maana yule amekutega, alinifukuza hivi hivi na hivi, basi mwingine atakuja hivi. Pima kichwa cha mtu unayeongea naye. Ukimwona huyo nao huyo ni bwakila, kaa kimya, halafu futa ile umalize. Sasa wewe unazungumza mambo makubwa na bwakila. Hivi unanielewa ninachosema hapo? Unaelewa kwamba kuna mtu unaweza ukamweleza kitu cha ukweli kabisa, lakini akakigeuza. Pima kichwa cha huyo mtu.
Ni afadhali ukaacha yale matope hapo, mmalize shemeji, asante asante, alafu baadaye unafuta unamalizia, alafu unaongea na mwenzako, bwana kuna 1 2 3 4 5, wayamalize wao, lakini usitoe hivyo. Pima kichwa cha mtu unayeongea naye. Na ndio maana unakuta ugomvi wa mawifi huwa hauishi, kwa sababu unashindwa kupima kichwa cha wifi yako. Hujui kwamba umemnyang'anya ruzuku, kwa sababu kabla hujaolewa alikuwa anamchomoa kaka yako. Sijui umenielewa bwana, kaka yake. Sijui unanielewa hapo. Vitu vya kuweza kupima hivi. Hapo utajazia mwenyewe. Maandiko yangu mawili yaliyobaki. Mithali 24:19 na 20. Watu waovu hawana hatima. Endelea
Methali 24:19.
mpaka 20.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu wabaya, kwa maana mtu mbaya hapati thawabu, taa ya mtu mbaya itazimika.
Taa ya mtu mbaya itazimika. Yaani hakuna future kwa mtu ambaye ni nini? Ni mbaya. Hakutakuwa na nuru. Kwa hiyo hata wewe ukiona wanafanikiwa isikusumbue akili. Isikusumbue akili hata kidogo. Wewe shikilia utaua wako na kila kitu. Kwa sababu evil people, they don't have future. Ataondoka tu. Unakuta mtu, mimi nakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa ananifurahisha sana. Nilikuwa nasikiliza sana busara zake. Kuna siku moja alimuuliza, wala mzee, mbona unakaa kwenye nyumba ndogo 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 namna hii, ndogo namna hii, inatakiwa ujae kuwa kubwa? Akajibu, mimi tembo. Wangapi wanakumbuka hiyo? Akasema mimi tembo? Hii ndio nyumba inanitosha. Wewe mtu mzima umefikisha miaka karibu 80, unataka kuibaiba tu, alafu ukifa kutukane mwizi. Aliongeza maneno haya. Yaani akipenda mtu umri ukipanda awe mwizi, yeye alitaka kuiacha legacy yake. Sema amena. Na hakuna mtu yoyote ambaye hapa nchini anaweza kusema Mwalimu Nyerere aliiba kitu. Ni nakumbuka sana maneno, yalinibariki sana. Mnataka niwe na nyumba kubwa, mimi tembo. Hapo mimi nashangaa watu wengine wezi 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 wezi. Na uzee huu unaenda kuiba ukazitumia wapi? Hebu pamoja Nyerere amekufa, mpigieni makofi. Haleluya. Yaani unaweza ukakuta kwamba yule jamaa alikuwa ni genius. Sijui unanielewa hapo. Yaani kuna vitu vingine self ambition tunazokuwa nazo, yani ni useless. Hazina thamani. Hazina thamani. Na ndio maana mwalimu wangu huyu anazungumza hapo. Hebu rudia tena pale mwanangu.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu wabaya, kwa maana mtu mbaya hapati thawabu, taa ya mtu mbaya itazimika.
Taa ya mtu mbaya itafanya nini? Itazima. Yaani evil people hawawezi kuwa na future. Katika hiyo hiyo 24:17, wakati mwingine unaweza ukakuta mtu ameshindwa, mbaya wako kaanguka, usishangilie. Twende.
Mstari wa 17, usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo.
Umenielewa? Anasema usifurahi hata kitu kimoja. Sema amina. Na hiki kitu wasipoangalia Tanzania kinaweza kaleta laana kubwa sana. Na nataka kwako wewe isiingie hiyo. Wewe ni Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, na wewe ni mpakwa mafuta wa Mungu. Na neema ya Bwana iweze kusimama. Mwanadamu anapokuwa hapa duniani siku zote ana positive na negative. Ana positive na nini? Na negative. Naomba unieleze, yani ana hasi na ana nini? Ana chanya. Na hata we mwenyewe hapo ulipo, we mwenyewe hapo ulipo, kwenye familia yako wewe mwenyewe kuna watu wako kinyume na wewe. Kuna watu wako kinyume na wewe. Kuna laana kubwa ambayo itawapata Watanzania ambao walikuwa wanashangilia kifo cha Magufuli. Hii inazungumza as a prophet and servant of God. Sijui unanielewa. Usiingie kwenye mtego huo. Sema amen. Usiingie kwenye mtego huo. Ni watu ambao wamejawa na uovu, wamejawa na nini? Sema amina. Mtu yoyote anapokuwa kwenye jambo la aina yoyote, wewe kwa nini usiangalie mazuri aliyoyafanya?
Na kwa nini unajaribu kuangalia upande mmoja? Na kwa nini unalaumu huyu alifanya hivi wakati kulio na collective responsibility? Sijui unanielewa hapo. Huwezi ukasema kwamba huyu amefanya hivi wizara ya samaki, kulikuwa kuna waziri. Huyu amefanya hivi wizara ya ulinzi, hakukuwa na mtu wa ulinzi. Huyu amefanya hivi mambo ya ndani. Hapana, that is evil. Na hiyo hali isipoondoka, taifa haliwezi kwenda kubarikiwa. Lazima kujifunza kitu. Hata kama kuna mtu pengine amekosea sehemu, mtu aina yote, Mungu anasema don't be happy. Ile ni laana. Sasa mimi nisipozungumza azungumze nani? Sisi hatuongozwi na politicians, sisi tunaongozwa na Bible. Biblia ndio inayochukua nafasi katika mambo yako yote. Rudia huo mstari.
Usifurahi adui yako angukapo,
Anasema usifurahi adui yako. Wewe kama alikuwa adui yako, Mungu anakuonya usifurahi.
wala moyo wako usishangilie
Na wala moyo wako usishangilie.
ajikwaapo. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha,
Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha.
akageuzia mbali naye hasira yake.
Umeniona ngoma hiyo? Sasa kwa nini Mungu asikasirike na Tanzania? Wewe angalia, Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa sana. Kuna Lake Victoria, kuna Lake Tanganyika, kuna Lake Nyasa, kuna Indian Ocean. Kuna madini ya kila aina, Tanzanite, ruby, gold, kila kitu. Lakini ni nchi ambayo kichwa cha mwenda wazimu. Hatuwezi kurudi kwenye akili timamu mpaka tumemwelewa Mungu. Mpaka tumeelewa Mungu. Na huu mstari huu naomba ushike, usiingie kwenye mtego huo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu sisi hakuna sehemu yoyote unataka ufurahi au ufanye nini. Our politicians wao wako busy kwa mambo yao, kutafuta hela, kutafuta kila kitu. Lakini sisi tuko hapa kama walinzi wa amani. Biblia inasema heri wapatanishi, hao wataitwa wana wa nani? Wana wa Mungu. Mstari wangu wa mwisho, Mithali 23:6-8.
Mithali 23 mstari wa 6. Usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa.
Amen. Endelea.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia, haya kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Amen. Usile chakula cha mtu mwenye husda. Mtu humwelewi. Sema amina. Tena mlikorofishana, alafu baadaye anakuambia tuyamalize tule, ndio unafia kwa simu hapo hapo. Binti anaambiwa bwana karibu kuna chips mayai hapa hivi vinavyokunywa, anakiwa soda, mwisho wake anakiwa na dawa ya kulevya. Baadaye wale jamaa wanamfanyia jeuri. Msipende vitu kama hivyo. Kubali matembele unayokula binti. Wengi unaosikia mabinti wamevurugwa kwenye mahoteli huko, walikuwa wakila na fanya nini na kunywa. Niliona kuna kesi moja ya binti moja ambaye alikuwa amekorofishana na mtu fulani. Baada ya kukorofishana na mtu fulani, basi akawa wameachana. Alafu baadaye kumbe yule alikuwa na hasira, akawa naye anamlia dipu. Baadaye kuna mtu akatumwa mwingine, akawa karibu sana na yule binti, mpaka yule binti akamkubali hivi na hivi. Wakaenda hotelini, miezi 6 imepita hapo. Alipoingia hotelini, wale watu wakamvamia, wakamuumiza, wakamjeruhi na wakamuua, kwa sababu ya kutaka vitu vyenye husda. Lazima ujilinde integrity yako na ujivunie wewe ni binti wa Kitanzania. Ukisema binti wa Kitanzania utafanya ukorofi. Sema amina. Jivunie kabila ulilozaliwa. Unasema mimi ni binti wa Kibena, mimi ni binti wa Kikuria, sigusi ovyo. Mimi ni binti wa Kichaga na nalinda taifa langu. Sema amina. Mimi ni binti. Yani lazima uilinde integrity yako. Na watu wengi mitego kwa mabinti inawasumbua kwenye vyakula. Na uzuri wake Biblia imeweka kila kitu nini? Wewe unajua kabisa uko kwenye kipindi cha kutafutwa. Amen. Eti umepewa ofa sick leave. Na ulivyojeuri umeenda peke yako.
Chakula umekula vizuri kila kitu. Kwenye kinywaji kile wanaongezea mchuzi mwingine. Alafu unashindwa kutembea. Unabebwa usikojulikana. Sasa mbaya zaidi ikitokea kwa mlokole sasa. Tunaifunikaje hiyo? Tunapata kazi. Maana unaifunika lile kosa lisionekane, lakini lisijulikane kwa wote, alafu bado unamtia moyo. Jipe nini? Moyo. Mungu yupo. Hivi hivi na hivi. Hapana, mimi naona heri nife. Heri nife. Inakuwa kazi nzito sana kwa sababu ya ulafi. Binti, kijana huwa aliovyo kwa sababu vyakula anakulaga nyumbani. Na kama anaenda sehemu anakwenda na company. Wewe fikiria Yesu Kristo mwenyewe wanafunzi alituma wawili wawili. Yaani pamoja na upako wa kitume wanaambiwa waende wawili wawili walindane. Sema amina. Alafu wewe hata kwenye ushemasi haupo, unaenda peke yako. Utapona kweli? Usimwamini mtu, sema amina. Kwa sababu mtu huku pembeni anaweka vile, unajilinda, unajilinda. Yaani unaona binti ametoka nyumbani kwake anaenda mjini, alafu anaenda kwenye choo cha sita anaingia asubuhi na mapema, hujui kuna vibaka wamekaa mle ndani. Tuko kwenye mazingira yaliyo magumu nini sana. Hii nimekupa tu dondoo za hekima, jinsi gani ya kuishi na jinsi gani ya kufanikiwa.